Hali ya usalama iliimarishwa katika maeneo yote alikozuru waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani. Safari yake inakuja miezi 8 kabla ya uchaguzi mkuu. Alipowasili, Hillary Clinton na msafara wake walielekea moja kwa moja hadi ikulu ya Nairobi kukutana na Rais Mwai Kibaki. Aliwasili ikulu mishale ya saa 5 kamili. Clinton na ujumbe wake walifanya mashauri ya faragha na Rais Kibaki na ujumbe wake kwa muda wa saa 1. Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, Waziri wa Sheria Eugene Wamalwa, Waziri wa Ulinzi Yusuf Haji pamoja na Waziri wa Mashauri ya Kigeni Sam Ongeri walihudhuria kikao hicho cha faragha. Baada ya saa 1 waliondoka ndani ya ikulu ili wanahabari waliokuwa wakisubiri kupata picha zao. Aidha, hawakuandaa kikao rasmi na wanahabari kuangazia waliojadili. Barua iliyotumwa na kitengo cha habari cha rais kwa vyombo vya habari inasema Rais Kibaki alimhakikishia Clinton kuwa serikali imejitolea kuhakikisha uchaguzi mkuu unafanywa kwa njia huru na uwazi ili kuzuia marudio ya machafuko kama ilivyoshuhudiwa baada ya chaguzi za mwaka 2007. Kibaki pia alihakikishia jamii ya kimataifa kwamba serikali imejitolea kutekeleza katiba kama ilivyopendekezwa na Wakenya. Clinton baadaye alifanya mashauri ya faragha na Jaji Mkuu Willy Mutunga pamoja na wasimamizi wa idara kadhaa za mahakama, ambako alijulishwa kuhusu marekebisho yanayofanyiwa mfumo wote wa mahakama pamoja na kufanyia uchunguzi majaji na mahakimu ili kurejesha imani ya Wakenya kwenye mahakama. Clinton alifululiza hadi afisi ya Waziri Mkuu Raila Odinga ambako pia alifanya mashauri ya faragha kwa saa 1. Kitengo cha habari cha Waziri Mkuu kinasema Raila na Clinton walijadili kuhusu uchaguzi mkuu ujao, biashara kati ya Kenya na Marekani, pamoja na juhudi za kuleta usalama na amani katika mataifa ya Somalia, Sudan Kusini na Sudan. Raila na Clinton walikubaliana eti serikali ya Kenya na ile ya Marekani zisaidiane ili kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao unafanywa kwa njia ya amani, haki na uwazi. Bi Clinton na ujumbe wake kisha walifululiza hadi majengo ya bunge ambako pia alishauriana na faragani na Spika Kenneth Marende na ujumbe wake. Baada ya saa 1 Clinton alitoka, lakini kama ilivyokuwa katika afisi nyingine alikozuru, hakuzungumza na wanahabari kwa vile aliwekewa ulinzi mkali. Aidha, Marende alitudokezea baadhi ya yaliyojiri.
They want us to ensure that the elections are free, fair and peaceful.
Marende alidokeza serikali ya Marekani imejitolea kusaidia Kenya na vifaa vya kusajili wapiga kura na hivyo kuzuia mtafaruku uliopo sasa.
In Parliament, for example, when we asked for support from the US with respect to electronic voting, they actually funded that part of our requests, our program. So I have no doubt that they will rise to the occasion even on this one.
Clinton kisha alielekea katika hoteli ya Intercontinental ambako alishauriana kwa faragha na makamishna wa tume ya uchaguzi ili kufahamishwa changamoto wanazopata kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu na jinsi serikali ya Marekani inavyoweza kuchangia. Patrick Amimo, KTN Leo.